Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na moja kati ya story ambayo naona watu wameishadadia sana, na mimi nikasema hebu acha niwasogezee wana 2gether na wao pia bwana waweze kusanuka kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu Wasafi Festival inaendelea na sasa hivi wapo huko Ruangwa, na kuna video hapa bwana ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa katika maharakati hapa na pale na nini, mashabiki kama wote alikuwa anasalimiana hapa na mashabiki. Sasa katika kusalimiana na mashabiki bwana, alikuwa anawapa mikono na nini kabla ya kwenda kwenye jukwaa. Naona hapa alikuwa kidogo kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika jamani, kabla ya tamasha lenyewe. Vyote ni party, ni party ya tamasha. Sasa katika kusalimiana na mashabiki Diamond Platnumz kulikuwepo na bodyguard wake ambaye ni Onesimo, ambaye siku zote anahakikisha kwamba Diamond Platnumz bwana sehemu yoyote ambayo anakuwepo basi anakuwa salama. Na kulikuwepo pia na maaskari ambao pia wanasaidia katika kuhakikisha kwamba msanii mkubwa kama Diamond Platnumz na tamasha lake basi linakuwa katika hali fulani ya usalama. Sasa katika kusalimiana kule Diamond Platnumz kwa mbele yake alikuwa anasalimiana mashabiki wamekaa kama kwenye wamewekewa uzio, kwa hiyo manake alikuwa anaenda anawapa mikono. Sasa kwa mbele Diamond Platnumz akawa kulikuwa na askari. Sasa bodyguard wa Diamond Platnumz bwana, baada ya kuona askari yuko kwa mbele alafu Diamond Platnumz ndio yuko anatoka sasa kwa nyuma, yuko anakuja anawapa mikono mashabiki. Yule bodyguard bwana wa Diamond Platnumz Onesimo akafika akampiga mgongoni yule askari kwamba apishe Diamond Platnumz aendelee kuwapa mikono mashabiki zake. Sasa kile kitendo cha Onesimo kumpiga yule polisi, watu wakasema amedharau jeshi la polisi Onesimo, kwa sababu Onesimo yeye ni bodyguard na alafu yule ni jeshi la polisi. Kwa hiyo watu wakasema kwamba hiyo ni dharau kubwa sana. Sasa mimi ni sio mwongeaji sana, tuangalie jamani video alafu nitakusogezea maoni ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, nadhani umeona hicho kitendo ambacho kimefanyika. Onesimo watu wanamshambulia kweli kweli kwamba anatakiwa achukuliwe sheria kwa kosa la kumpiga askari. Lakini kuna wengine ambao wanasema hapana, hajampiga kama ambavyo watu wametafasiri, lakini hicho ni kama alikuwa anamstua, na tunafahamu wote ni watu ambao wapo kwa ajili ya usalama, kwa maana yake ukakamavu kwao ni kitu cha kawaida, unajua zile. Huyu akaja akasema kwamba huyu anatakiwa achukuliwe hatua, halafu huyo polisi kamuheshimu tu huyu kuku. Yakaja akasema sheria gani sasa, si yeye ndo mlinzi wa bosi wake ama? Anasema ulisomea sheria gani wewe? Yakaja akasema kwa hiyo yeye huyo polisi nani kwamba kwa hiyo yeye na huyo polisi nani anayetambulika kisheria kama jeshi la usalama, au wewe unaropoka tu? Yakaja akasema sawa, mchukulie hatua mkuu jeshi la usalama. Yakaja akasema kwamba unafaa kujua yeye ni personal bodyguard wa Mondi. Yakaja akasema hata kama ujue huyo ni polisi ni mkubwa wake. Yakaja akasema kwamba mkubwa kivipi wakati yuko kwenye majukumu ya mtu? Yakaja akasema anaangalia kwamba anaangalia na watu wa kuletea noma, jichanganya wewe kama he. So hapa akawa ameandika matusi. Huyu akaja akasema kwamba na wewe unaongea upuuzi tu, sasa achukuliwe hatua kwa kosa gani amelifanya? Huyu akaja akasema ni haki yake kufanya hivyo kwa sababu yupo katika majukumu yake. Kwa sasa kwamba mimi nimeona hiyo video mpaka nimelia kabisa, chozi limenitoka, yani dharau iliyopitiliza. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba bodyguard wa Diamond Platnumz inawezekana asiwe raia wa kawaida kama nyie mnavyozani, na akawa na cheo na mafunzo zaidi kuliko huyo askari. Au nyie jamani mnapagawa na mavazi? Yakaja akasema acha kelele wewe, kwamba unajua sana vikosi vya ulinzi na usalama, Tulia bwana. Yakaja akasema ila mudi wa Harmonize ni hatari na mnajua hilo jamani. Yakaja akasema ana uhatari wapi, ana uhatari gani? Labda kubeba mashabiki, kwa sababu kwamba wivu utakuwa mkimuona Simba na trendi mnaumia. Takataka nyie. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu mjinga akampiga askari hivyo. Yakaja akasema hii video inaweza mletea shida wakiiona viongozi wa huyu askari. Hivi hawa mabouncer wanakuaga trained kweli au wanaokotwa tu? Hivi mnajua mipaka ya kazi kweli? Yaani naamini hata bosi wa huyo bouncer atampa onyo kwa alichokifanya. Yakaja akasema hapo mwenye umuhimu ni Onesimo, huyo mwingine sio mlinzi wa Chibu. Yakaja akasema wewe kumlinda Diamond Platnumz ni jambo tosha cha ni chombo tosha cha serikali. Okay. Yakaja akasema kwamba mnashindwa kuelewa kitu kuwa hapo ikitokea tatizo kwa Diamond Platnumz huyo askari hataulizwa wala hatahusishwa kwa chochote, si kazi yake. Yakaja akasema huyo mlinzi lazima afanye kozi, ni sehemu ya kazi yake na wanamdadavua wanavyotaka. Yakaja akasema kwamba mbwa ukimtoa kwao atakubwekea. Ni kwamba mbwa ukimtoa kwao atakubwekea ni jambo la kuuliza kweli. Okay. Yakaja akasema uone mwenzio anachekelea kupigwa na bodyguard wa Diamond. Yakaja akasema kwamba polisi mnawazoea vibaya sana jamani. Kuna wale wa mabakabaka hawezi kukuacha. Uchukue pointi 3 hivyo. Yakaja akasema kwani si amemgusa tu jamani ili Simba apite, kwani shida iko wapi? Kwa sababu kwamba kamgusa kijinga hivyo. Bouncer ndio maana walipigwa. Anasema kwamba walipigwa banana pale na watoto wa JKT. Wanakimbilia kujifungia chooni na mabouncer wao. Yakaja akasema kwamba si polisi huyo jamani au mgambo. Yakaja akasema hawajui kutofautisha. Mwingine pia akaja akasema nimepata uchungu sana juu ya hili jambo alilofanya Onesimo. Kwa sababu kwamba Tanzania yangu mimi nimecheka mpaka machozi yamenitoka.